Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema amini katika baraka, amini katika baraka. Na nimeshazungumza mambo kadhaa ya utangulizi. Kama hujaweza kusikia sehemu ile ya kwanza na ya pili na ya tatu, nitakushauri uweze kufanya hivyo. Nimekuwa nikijitahidi kuzungumza vitu ambavyo ni vya kiutendaji zaidi, na kwa maana leo tutaongezea kile ambacho tulikuwa tumekizungumza hapo jana na kuonyesha sasa jinsi ambavyo imani na kuamini vinavyoingia kazini. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo unaweza kwenda kutembelea pale, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Utaunganishwa katika grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Hakika wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu yeyote ule ambaye anakubaliana na mafundisho ya Kristo na kusaidia kuyasambaza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana, na kwa sababu hiyo usiache. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Watu wanaofikiwa na hii injili wanaweza wasikujue, lakini nakuhakikishia Yesu Kristo anakujua. In fact, naweza kukuambia pia Yesu Kristo anakufurahia kwa sababu hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba alichokilipia pale msalabani sasa hivi kimekuwa halisi kupitia maisha yako. Kwa hiyo nikupe hongera sana rafiki. Hongera sana kwa uamuzi huo, hongera kwa kubadilisha maisha ya watu, hongera kwa kusababisha maisha ya watu yajae tabasamu, maisha ya watu yajae ustawi, mafanikio, na zaidi ya yote kusababisha watu wazidi kumjua sana Mungu pamoja na Kristo ambao ndio uzima wa milele. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa kuweza kumsikia Roho Mtakatifu. Kama unasikiliza mara ya kwanza, nakukaribisha katika vipindi vya Neema na Kweli. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Kwa hiyo funga mkanda, kaa mkao uweze kupata vitu ambavyo vitakusogeza hatua hadi hatua. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka somo linasema amini katika baraka. Kwa hiyo tuliona katika Galatia 3:8 kwamba Biblia inasema kwamba habari njema ilihubiriwa kwa Abrahamu, kwamba watu wa mataifa watahesabiwa haki kwa njia ya imani. Na mstari wa 9 anasema kwamba basi wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Na tukaona basi Abrahamu alibarikiwa ili awe baraka, na kupitia yeye jamaa yote ama watu wote wa duniani wabarikiwe. Vivyo hivyo mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tumebarikiwa ili tuwe baraka, na kupitia sisi jamaa zote za dunia wanatakiwa wabarikiwe. Na tukaona pia kwamba baraka inatenda kazi na utajiri, na laana inatenda kazi na umaskini. Na kwa maana hiyo basi tukaona kwamba kabla ya kuzaliwa mara ya pili tulikuwa tuko chini ya laana, tuko chini ya umaskini. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili tuko chini ya baraka, kwa hiyo tuko chini ya utajiri. Lakini kipi kitafanya kazi? Je, ni laana na umaskini kwa upande mmoja, ama ni baraka na utajiri kwa upande mwingine? Nini na kipi kinafanya kazi? Yote hiyo inaamuliwa na kitu kuamini. Sasa kabla ya kwenda kwenye kuamini na kuangalia jinsi ambavyo anatenda kazi, kuna vitu vichache nataka nivizungumze kwanza. Kumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia swala la nuru. Nikakwambia kwa Waibrania na jinsi ambavyo Biblia imeandikwa ama imeandikwa katika kitabu chao wanaita Tanakh. Maana yake ni kitabu cha kuanzia Mwanzo kwenda mpaka kwenye Malaki, kwamba siku zote sisi binadamu tumeumbwa, tuko sehemu ya dunia, sehemu ya nchi kwa ajili ya kupokea. Kwa hiyo nchi kazi yake ni kupokea, mbingu kazi yake ni kutoa. Mbingu inatoa nuru kwa maana ya Kristo. Sisi huku chini ambao ni Adamu ama wanadamu tunapokea Kristo kwa lengo la kumruhusu Kristo awafikie watu wengine kupitia sisi. Kwa hiyo tukaona kwamba nia ya kupokea kwangu ikiwa ni kwa ajili ya kutumia kwa uchoyo, kwa ubinafsi, hicho nilichokipokea kinaharibika. Kama nilipokea utajiri kwa ajili ya kutumia binafsi, huo utajiri unageuka unakuwa umaskini.
Kama nilipokea baraka kwa ajili ya kutumia binafsi, hiyo baraka inageuka inakuwa laana. Kama nilipokea nuru kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe, hiyo nuru inageuka inakuwa giza. Ndio utaratibu ulivyowekwa. Lakini nikipokea baraka ili niwe baraka, then hiyo baraka inanitransform, inanibadilisha mimi na kunifanya mimi kuwa baraka. Nikipokea utajiri na huo utajiri nikataka kuutumia kwa ajili ya kustawisha na kufanikisha wengine, huo utajiri unanitransform, unanibadilisha mimi na mimi nakuwa tajiri. Kwa lugha nyingine, si kwamba nimepata utajiri, lakini nakuwa ndo utajiri wenyewe. Tuko sawa? Kama nimepokea nuru kwa lengo la kuwapa wengine, basi mimi nakuwa ndio nuru wenyewe. Na hivi tunaviona. Kwa mfano, kama umekuwa ukinisikiliza kila siku naleta mafundisho, tunaenda kwenye redio, tunakwenda tuko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube tunaweka mafundisho kila siku, kwenye Telegram tunaweka mafundisho kila siku, kwenye podcast tunaweka mafundisho kila siku. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amekuwa akinifundisha na mimi nimekuwa napokea huo ufahamu kwa ajili ya kuwapa wengine. Sijawahi kuwa mchoyo, sijawahi kuficha chochote kile ambacho Mungu amenifundisha. Wengine wanachaji kila kitu kwamba uwezo ukapata mafundisho yake mpaka umetoa hela, lakini tumeyaweka wazi. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo napokea kwa lengo la kutoa. Na hata tunavyoandika vitabu, kwa mfano kama kitabu cha Imani Makini, tumeandika kwa maana ya kwamba ili kupitia hii kwa wale watu ambao ni wachoyo ama ni mabaili, wanaona kwamba mimi siwezi kutoa hela nikasaidia kazi ya Mungu, basi tunasema okay, anasema mpaka niwe nimepata kitu. Kwa hiyo tunasema okay, ngoja tumwandikie kitabu ili atoe hela yake, yeye awe amepata kitabu cha kumpa maarifa, lakini na sisi tumepata fedha hii kwa ajili ya kusababisha wengine wafikiwe na Injili. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo lengo sote imekuwa ni kwamba unapokea ili kutoa. Sasa nikipokea alafu nisitoe inaleta shida. Ndio maana siishiwi na ufunuo. Kila siku nafundisha vitu vipya. Watu wanasema wengine, nakumbuka mwaka 2012 nilipokwenda Radio Upendo, iko Dar es Salaam kwa wale wanaofahamu, ni redio ya kanisa la Lutheran. Nakumbuka yule meneja masoko akasema, sasa mtumishi, kwa hiyo unataka vipindi vya nusu saa kila siku? Nikamwambia yeye. Akasema na utakuwa na vitu vya kufundisha vya kuongea kila siku? Nikamwambia yeye. Akashangaa akasema inawezekanaje? Unawezaje ukawa kila siku na kitu cha kuongea? Nikamwambia subiri utaona. Kwa kama umekuwa ukinisikiliza umeona kwa nini kadri ninavyopokea na kutoa ndivyo ambavyo mbingu inazidi kumimina na kunipatia. Unaona hiyo kitu eh? Lakini pia nimekuwa wakati mwingine labda tunafanya semina, naweza nikachukua watumishi kutoka labda maeneo mbalimbali. Kwa mfano wakati mmoja nikachukua watumishi 14 kutoka, nadhani 12 walitoka Mbeya, alafu wawili walitoka Dar es Salaam, nikawasafirisha kwa gharama zangu mwenyewe ama gharama za huduma, wakaja mpaka Arusha, tukafanya semina, tukawalaza, tukawalisha, tukafanya nao semina. Baada ya hapo sio tu kwamba niliwafundisha nikawapa maarifa, lakini walikuwa wana kiu na shauku ya kuona nguvu ya Mungu ikitenda kazi katika maisha yao. Baada ya kumaliza nikawaombea, nikawawekea mikono, nikamimina upako wote ambao Mungu ameweka juu yangu nikaweka juu yao. Wakaondoka, wakarudi Mbeya, wakaanza kufanya kazi, wakaanza kwenda, watu wakaanza kupona, watu wakaanza kufunguliwa. Kwa bahati mbaya choyo ikawaingia, wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Nini maslahi ya hela? Nini maslahi ya umaarufu? Si. Kwa hiyo wakati nawawekea mikono na kuachilia upako ule, watu wengine wanaogopa kuwafundisha wengine, wanasema hii ni siri ya kazi, siwezi nikakufundisha. Maana anasema nikimfundisha huyu akajua, sasa mimi nitakuwa na kazi gani? Huo ni mtego wa ibilisi. Kama wewe ni mtumishi unanisikiliza, chochote ambacho Mungu amekufundisha sirini, nenda kafundishe watu. Upako wowote ambao Mungu amekupa, nenda kaachilie wape watu. Ukifanya hivyo unatengeneza nafasi kwa ajili ya kupokea zaidi. Ndivyo ambavyo tulivyo. Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba ule upako unaotoa, maana yake sasa ule upako unakutransform, utakugeuza wewe mwenyewe ndio utakuwa ni upako. Ukipita mahali huu upako, sijui kama unanielewa, mwanzo ulikuwa unakuja ili utoe, lakini ukianza kutoa kwa watu maana yake ni kwamba unakuwa transformed na wewe mwenyewe unakuwa ndio upako wenyewe. Kwa hiyo hutakaa usubirie tena usije upako uje. No. Ulipompokea Kristo, upako wote uko ndani mwako. Lakini upako ili uweze kutoka kwenye roho yako uje kwenye mwili wako, nafsi yako inahusika, na nafsi yako inatakiwa ifanye maamuzi ya kutoa. Kwa hiyo utakapoamua kuachilia huo upako ambao uko ndani mwako uweze kuwafikia watu, huo upako unakutransform, unabadilisha nafsi yako na mwili wako, na mwili wako unaanza kuwa ni chombo cha kuachilia upako. Kwa hiyo mahali popote ukipita una upako muda wote. Ndio maana nguo na handkerchief za Paulo zilikuwa zina upako. Ndio maana nguo ya Yesu ilikuwa na upako. Watu walikuwa wanamgusa wanapona. Kwa sababu gani? Alikuwa hauzuii, alikuwa anaachilia na kutoa kwa watu. Hii ni kanuni ya kimbingu, rafiki. Sasa tukaona katika Luka 11:34 hadi 36 jinsi ambavyo Bwana Yesu alizungumza. Anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi ama likiwa zima ama zuri, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako wote unao giza.
Na nikakuonyesha kwenye Biblia ya kinini inaitwa Complete Jewish Bible, Complete Jewish Bible. Na anasema hivyo kwamba taa mwili wako ni jicho. Anasema when you have a good eye, that is when you are generous. Kwa anasema jicho safi ni lile jicho la mtu ambaye ni mkarimu, na jicho bovu ni jicho la yule mtu ambaye ni bahili. Kwa anasema ukiwa mkarimu mwili wako wote unajaa nuru, ukiwa bahili mwili wako wote unajaa giza. Na nikakupeleka kwenye Matendo ya Mitume 26:18, ukaona kwamba Paulo anatumwa aende akahubiri Injili kwa Wayahudi na kwa watu wa mataifa kwamba waiache giza waelekee nuru, waache nguvu za shetani na kuelekea nguvu ya Mungu. Na kwa maana hiyo ninapokuwa mkarimu, maana yake ni kwamba nasababisha mwili wangu wote ujae nuru, na mwili ukijaa nuru, nuru inang'aa gizani na giza halikuiweza. Kwa hiyo ina maana mwili wangu wote unapojaa nuru, maana yake mauti inaondoka, maana yake ni kwamba laana inaondoka, maana yake ni kwamba magonjwa yanaondoka, maana yake umaskini unaondoka, mambo mabaya yanaondoka. Lakini mwili wangu ukijaa giza kwa sababu ya uchoyo, ubaili, maana yake nini? Maana yake ni kwamba mauti inatenda kazi, kunakuwa hakuna uzima. Maana yake ni kwamba laana inatenda kazi, kunakuwa hakuna baraka. Maana yake ni kwamba magonjwa yanatenda kazi, maana yake inakuwa hakuna afya na uzima. Maana yake ni kwamba umaskini unatenda kazi, kunakuwa hakuna utajiri. Kwa lugha nyingine inakuwa katika ukosefu na upungufu. Na ukiangalia kimsingi kinachosumbua Wakristo wengi ni giza. Wamebarikiwa wawe baraka, badala ya wao kuwa baraka wanatafuta kubarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo tatizo nilokueleza. Sasa kuna story kama hii inahusiana na habari ya jicho ama wivu. Twende tukasome kidogo, alafu tutakwenda kwenye Mathayo 20. Unakumbuka story ya watu ambao mkulima mmoja alikwenda mjini kutafuta watu akaleta wafanye kazi kwenye shamba la mizabibu. Naanza mstari wa kwanza, Mathayo 20. Anasema, kwa maana mfalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima, akawapeleka katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi mkalime shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa nataka tuende baadaye, na mwisho kabisa wakachukuliwa wakaenda jioni kabisa. Ukisoma ule mstari wa ngapi? Ngoja niende mstari wa 6, anasema hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kwanza kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akawaambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianza na wa mwisho hata wa kwanza. Kwa hiyo wa mwisho akapewa dinari moja, hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo wale wa kwanza walioenda alfajiri walipopewa dinari moja ikawauma. Kwa nini wamepewa dinari moja wakati wao wamefanya kazi masaa mengi na yule waliyefanya kazi saa moja amepewa dinari sawa sawa na wao? Sasa mstari wa 14, sikia huyu mwenye shamba anavyowaambia. Mstari wa 14 anasema hivi, chukua iliyo yako uende zako, napenda kumpa huyu wa mwisho sawasawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Sasa naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno, hiyo mistari miwili, mstari wa 14 na 15. Anasema hivi, chukua ujira wako na uende. Huyu ni yule aliyechukuliwa alfajiri yule. Anasema mimi nimeamua kumlipa huyu mtu aliyeajiriwa mwisho kama nilivyokupa wewe. Je, sina haki yangu kufanya kile nitakacho na mali yangu mwenyewe? Au unaona wivu kwa kuwa nimekuwa mkarimu? Kwa anazungumzia habari ya jicho. Jicho lako linaona wivu. Angalia kwenye SUV anasema jicho lako linaona wivu. Lakini kwenye nani, kwenye neno anazungumzia habari ya kwamba swala la ukarimu. Kwa sasa, au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Kwa anasema unaona wivu kwa sababu nimeamua kuwa mkarimu. Sasa kwa nini nimeleta hii? Unaona kabisa kwamba kinachozuia labda Wakristo wengi wasiishi sawasawa na baraka ambayo wamefanywa kuwa baraka ni nini? Kwa nini badala ya wao kuwa baraka, badala ya wao kutoa, wanatafuta kupokea zaidi kuliko kutoa? Kwa nini? Kwa sababu sisi kama Wakristo ama Wakristo wote tulitakiwa tuwe nambari moja katika ukarimu. Tulitakiwa tuongoze katika watu wa kutoa misaada.
Jamii inayotuzunguka walitakiwa wakimbilie kwetu sisi wa Kristo. Lakini kimsingi ukizunguka mtaani, ukisikiliza sifa ya watu waliookoka, kati ya sifa nambari 1 utakayoambiwa ni roho mbaya. Kwa nini leo hii watu waliookoka ambao walitakiwa ndo wawe nambari 1 katika ukarimu, leo hii wanatambulikana katika jamii kuwa ni watu wenye roho mbaya, ni watu walio wachoyo, ni watu wenye kijicho, ni watu wenye wivu? Kwa nini? Kwa nini? Yote inatokana na ile eneo hapa kwamba mtu ameokoka, amezaliwa mara ya pili, amekuwa baraka, na maana hiyo Mungu alimuumba awe baraka, maana yake baraka ni kutoa, kusaidia wengine. Lakini huyu mtu anagoma. Kwa nini anagoma? Anagoma kwa sababu ya kijicho, kwa sababu ya wivu. Kuna wengine hawataki yaani uwezo kawaambia, ngoja nikwambie. Okay, unasema mwalimu sasa leo imekuwa. Ngoja tuongee kidogo. Kuna watu kwa mfano mnanisikiliza, mmekuwa mnanisikiliza kila siku, tena wengine mabingwa na alfajiri mnaamka kusikiliza neno, lakini hamjawahi kuchangia hata siku moja fedha ya kupeleka injili kwa njia ya redio. Hamjawahi. Hamjawahi. Sasa jiulize kwa nini unafanya hivyo. Jiulize tu kwa nini unafanya hivyo. Kinachokuzuia usichangie gharama ya kupeleka injili watu wengine wafikiwe na hiyo kweli unayoisikiliza wewe kila siku ni nini? Je, kwa wewe kufanya hivyo unaenenda kama mtu aliyebarikiwa ama unaenenda kama mtu aliyoko chini ya laana? Je, unapofanya hivyo unaenenda kama mtu aliye mkarimu ama unaenenda kama mtu aliye na wivu? Kuna wengine wanasema, mwalimu, mimi siwezi kutoa kwa sababu wewe uko kwenye redio na sijui ni watu wangapi wanaosikiliza. Unaweza kukuta kuna maelfu ya watu wanatoa kwa ajili ya kazi ya injili, na kwa hiyo na mimi nikitoa nitakuwa nakutajirisha. Nini anazungumza? Wivu, kijicho. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Yaani kuna mwingine inampa shida. Lakini kwa mfano wote mnaonisikiliza kwenye grupu na kwenye redio, mngekuwa waungwana mkaanza kuchangia, maanake Tanzania nzima tungekuwa tumeifikia kwa injili kila siku. Sio hela nyingi sana. Ngoja nikwambie, nahitaji shilingi milioni 30 mpaka milioni 40 kila mwezi kwa ajili ya kufundisha hii kweli ya Kristo Tanzania nzima. 30 to 40 million kila mwezi ndio hela ambayo nahitaji sasa hivi. Hiyo ni kwenye redio tu. Ningesema nakwenda kwenye television na kwenye redio, maana yake tungezungumza nahitaji milioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kufikisha injili kwa Watanzania wote kwa njia ya redio na kwa njia ya television. Kila mwezi, sio kwa mwaka, kila mwezi. Sasa watu wote mnaonisikiliza, watu wote mlioko kwenye group, watu wote mnaonisikiliza kwenye redio, mngeamua kuishi kama mlivyoitwa kuwa baraka, na kila mtu akaamua kushiriki kwa uaminifu, hiyo milioni 30, milioni 100 ni ndogo sana. Lakini unajua kwa nini hatufanyi hivyo? Kwa sababu tumeruhusu macho yetu yamekuwa mabovu, na hivyo ndani mwetu kumejaa giza, badala ya kuruhusu macho yetu yawe safi na hivyo ndani mwetu kujaa nuru, na kwa sababu tukawa wakarimu. Unasema umenyonga sana mwalimu. Najua. Najua. Si, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Kuna wapendwa mimi nafurahi kabisa. Kuna wapendwa wako ni waaminifu na wanaisikia sauti ya Mungu, wanafanya hii kazi. Tunatamani kufikia watu wengine. Tunatamani kufikia watu wengi zaidi. Huwezi amini, kwa mfano na wapendwa wako Zambia. Zambia tuna vipindi sasa hivi, lakini wanataka vipindi kwa lugha ya Kiingereza. Na wanasema message ulionayo mwalimu tunahitaji wa Zambia wote wangeisikia. Tunahitaji ungeanza kufanya kwa Kiingereza uende kwenye radio station nyingine. Radio iliyoko iko mpakani sasa hivi, maana yake inasikia upande wa Zambia na upande wa Tanzania. Lakini walikuwa wanatamani ingeingia ndani mainland Zambia yote wasikie neno hili la Mungu. Na kwenda kwenye radio zote ya nani Zambia, maana yake ni fedha inahitajika. Sijui kama unanielewa. Na ili yote yawezekane, maana yake ni kwamba Mungu anatafuta watu ambao wako tayari, ambao atapitisha fedha kwao ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Lakini shida ni kwamba kila akija kwa watoto wake, watoto wake ambao aliwabariki wawe baraka, wamebarikiwa kweli ndio, lakini wamekataa kuwa baraka. Wamechagua kuwa nini? Wamechagua kuwa laana. Sasa turudi kwenye Galatia 3. Nadhani nimezungumza sana vya kutosha. Twende Galatia 3 sasa, mstari ule wa 8. Unasema umenyonga leo mwalimu. Saa zingine sasa inabidi tuambiane ukweli jamani wapendwa katika Bwana. Nikuulize tu, kinachokuzuia uwe kuwa mkarimu na kuhakikisha injili inakwenda ni nini? Kwa sababu sio Mungu anayekuambia usitoe, na wala sio Mungu anayekuambia hauna uwezo. Akisema hivyo ni muongo, kwa sababu yeye amekubariki, amekuwezesha kwa uwezo wote wa kiungu.
Kwa hiyo anayekuambia kwamba usitoe ni ibilisi, anayekuambia usiwe mkarimu ni ibilisi. Na wengine hamjui tu, ni kwa sababu mko nje, hamko labda karibu katika hiyo huduma. Uliza watu waliokutana na hiyo huduma, waulize ukarimu waliokutana nao ambao tunaufanya katika hiyo huduma. Utashangaa. Utashangaa. Sehemu yoyote tunayokwenda kuhubiri, kufundisha injili, kufanya, hatui mzigo kwa mtu yeyote. Never. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kuwa wakarimu na hivyo tumejaa nuru. Sasa tuende kwenye Wagalatia 3. Naona imetosha hiyo. Unasema du, nataka kuzima redio. Usizime rafiki. Na kueleza kwa upendo. Sasa sikia Wagalatia 3:8. Anasema hivi, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa hapa anazungumzia haki inayopatikana kwa imani. Haki inayopatikana kwa imani. Twende kwenye Warumi sasa 1:16 hadi 17. Anasema hivi, nisome kwenye tafsiri ya neno. Anasema, mimi siionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Shika neno aaminie. Anasema kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia, kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, ama haki ya Mungu inadhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Nikirudi kwenye SUV, huo mstari wa 17 anasema hivi, anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo anaposema kwamba habari njema ilihubiriwa kwa Abrahamu kwamba watu wa mataifa watahesabiwa haki kwa imani, kwa lugha nyingine anasema kwamba watu wa mataifa wataanza kuishi kwa imani. Kwa hiyo anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, rafiki, sio pendekezo. Na amerudia sentensi hii katika Habakuki 2:4, amerudia katika Wagalatia 3:11, na amerudia katika Waibrania 10:38. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa lugha nyingine ni kama vile unasema kwamba samaki anaishi katika maji, ng'ombe anaishi kwa kula majani. Hiyo ni statement of fact. Ndio Kiswahili chake sio tunaita nini? Yaani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ina maana wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe unaishi kwa imani kila siku, aidha unajijua ama hujijui. Muda pekee ambao unakuwa hauishi kwa imani ni pale ambapo umeingiza shaka. Na nakuhakikishia ni mara chache mno unakuwa umeingiza shaka. Maana ukiingiza shaka, ngoja nikuonyeshe kitu kinachotokea. Unavyoingiza shaka kwenye kile ambacho neno la Mungu limesema, maana yake ni kwamba badala ya kufanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu, ile shaka inakusababisha ufanye maamuzi kwa kukubaliana na milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo imani yako inahama kutoka kwenye kufanya kazi na neno la Mungu, inageuka inaanza kufanya kazi na milango yako mitano ya fahamu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, imani yako inafanya kazi masaa 24. Sasa ndio maana nikaandika kitabu cha Imani Makini. Kama hauna imani makini, na kuhakikishia kuna mambo ambayo yanakuua, kuna mambo ambayo yanakusababisha unakuwa mgonjwa. Ngoja niseme hivi, imani yako ndio inakusababisha wewe uwe mgonjwa, wewe uwe masikini, wewe ukae kwenye vifungo vya ibilisi. Ni imani yako, sio kitu kingine chochote. Na nimeeleza vizuri sana katika kitabu hichi, kama ambavyo nitakueleza katika vipindi hivi vitatu vilivyobakia. Kwa hiyo anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa imani hii inaweza nikaiachilia ikatenda kazi sawasawa na neno la Mungu, ama imani hii nikaiachilia ikatenda kazi sawasawa na milango mitano ya fahamu. Kwa neno la Mungu linasema kwamba mimi nimebarikiwa, ni tajiri. Lakini milango mitano ya fahamu inasema inaonekana mimi nimelaaniwa, mimi ni maskini. Kwa hiyo nitakapofanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu kwamba mimi nimebarikiwa, mimi ni tajiri, imani inashirikiana na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho wa hicho ninachokiamini. Nitakapofanya maamuzi nikiamini kwamba mimi ni maskini, niko chini ya laana, basi maana yake ni kwamba naachilia imani upande huo, na imani na nguvu ya Mungu inashirikiana na milango yangu mitano ya fahamu kuleta udhihirisho wa nini? Wa laana na umaskini katika maisha yangu. Kwa hiyo wewe kila siku unaishi kwa imani. Ndio. Hayo yote ulionayo matokeo yake ni matokeo ya imani yako. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ndio anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Kwamba ukiishi kwa imani, hiyo imani yako inatakiwa itende kazi katika baraka na sio itende kazi katika laana.
Na wengi tumechagua kwamba imani yetu itende kazi katika laana badala ya kutenda kazi katika baraka. Kivipi? Kipindi kijacho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.